Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu, kama unanifuatilia, basi naendelea na masomo yetu na vipindi vyetu mbalimbali. Shida yako ni kulike hapo na kufuata maneno mekundu ili uzidi kujipatia faida kemkem kupitia hapa. Sasa leo naenda kukufundisha kupitia tunda hile hapa. Tunda hile kama unaisha kwa unalijua, basi linatumika katika masuala mengi makubwa. Linatumika kutibu kuku. Kama una kuku zako zinaumuuma magonjwa ya ovyo ovyo, basi unaponda ponda hili, natia katika maji, zinakuwa zinakunywa kwa ajili ya kuimarisha kinga zao na afya zake katika ndani ya mwili wake. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, ili tunda ni protection, ni ulinzi imara kwako. Ni protection katika nyumba, ni protection katika sehemu yoyote ile. Cha kufanya ni kitu gani? Utachukua tunda lako hili likiwa liko na juu, basi utalining'iniza katika mlango kwa manuizi au katika dirisha kwa manuizi yako ya kulinda sehemu yako husika. Hilo tu, number one. Number two, utalichukua, utakatakata vipande small, vidogo vidogo, tia katika maji yako mida ya usiku, oga siku 7, 7 days, kwa manuizi ya kureturn back to sender. Yani kama kuna mtu anakutumia uchawi, kuna mtu anakuloga, kuna mtu anakuangia, wewe una shida naye, lakini anakuharibia mambo yako. Unataka yale anayoyafanya yawe yanamrejeshea, vile vitu anavyoviunda vio vinamchapa yeye mwenyewe. Basi ogea usiku kila siku, tia katika ndoo yako, oshi properly katika mwili wako, nuia, semea, utakuja kunishukuru. Atapelekewa makombola mazito, yale yote anayoyatengeneza yatakuwa yanatia kwake. Zile nuksi anazozisendi kwako zitakuwa zinarudi kwake. Ile mipango anayoiharibu kwako itakuwa inaharibika ya kwake. Kile ambacho anakipanga kibaya kitakuwa kinamkuta yeye na atakuwa anachanganyikiwa kweli kweli. Hiyo ni noma. Hiyo ni mashine ambayo ina return back to sender. Hiyo hapo nimekupa faida yake, kaifanyie kazi 7 days utaona majibu. Tukimaliza hapo, ninakuja katika hili. Hili najua mnalifahamu. Kuna mtu unaitwa Palam 3. Palam 3 mimi sijui kikwenu mnauhitaji, na unatumika katika wale wachache wanajua kutumia vitu hivi, huwa wanatumia huu mti unakuta unakaa mido katikati, huwa hapa huu. Sasa wewe kama unaujua, nataka usikilize maelekezo yake vizuri. Maelekezo yake yako namna hii. Huu unaenda unakata ule wa katikati. Ukishatoa ile ya katikati kabisa, basi ndio inatumika kwa ajili ya kusafishia. Wewe unafanya maombi, wewe unafanya prayer, wewe ni pastor, wewe ni mchungaji, unaona unaomba mambo yatokee, unaomba mambo yanakuwa mazito. Sasa mimi nakufundisha elimu hii, wewe ni pastor, wewe ni mchungaji, wewe ni shehe, wewe ni nani, wewe ndio tunaomba na maombi yako hayafanyi kazi. Sasa nakufundisha hii, au mtu yoyote yule nakufundisha hii. Nenda take this vizuri, ikunje, utaikunja, utatia katika baketi yako ya maji. Ukishatia katika baketi yako ya maji, utaiacha katika jua. Fanya on Saturday, utaacha kuanzia morning mpaka jioni, tumia kuoga. Fanya hivyo 7 days, utakuja kunishukuru kupitia mmea na kufundisha hapa. Na pia mmea huu unaweza ukatafuta flongs, unasemea chula, ukataka kuweka zindiko, mwizi akija kuiba au mtu akija kucheza kwako, aya asitoke hapo. Utaukunja mara mbili, utatafuta yai, utafuta yai la kuku, utafuta yai kama hivi, unaweka ndani yake, unatafuta flomu yako, unaweka mzima mle ndani, unamfukia, unamweka mzima mle asitoke, umweke kwa chini, alafu unafukia kutumia matako kinyume nyume, kwa manuizi yoyote atakayekuja hapo asiweze kung'oka hapo, awe amekamatwa hapo. Aisee, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Sasa wewe nizidi kunifuatilia ili nizidi kukupa vikongo vizuri ambavyo vitakusaidia kukamata mwizi. Hii unakunja namna hii hapa, unaweka hivi, Alafu huko unaweka flongs, alafu unaweka na yai lako kama hilo, alafu unafukia. Ni hatari, ni hatari kweli kweli. Endelea kunifuatilia inshallah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utazidi kupata faida kemkem.